Hili sio eneo la kawaida kujipiga kifua, lakini wanaharakati hawa wanatambua fika kilichowaleta hapa. Wameukwea mlima Longonot katika bonde la Ufa nchini Kenya kushiriki zoezi hili la 22 Kill Challenge. Ni kampeni kwenye mitandao ya kijamii inayonuiwa kutoa uhamasisho duniani kuhusu msongo wa mawazo. Anayekiongoza kikosi hichi ni afisa wa zamani wa kikosi maalum katika jeshi la Kenya, Byron Adera. Ni jambo linalomgusa kwa karibu baada ya kulitumikia jeshi kwa miaka 8.
We call them invisible war wounds because there are things that manifest in very unique ways.
Tunaviita vidonda visivyoonekana kwa sababu kuna mambo yanayojitokeza katika namna zisizo za kawaida.
We've heard of combat
Tumesikia wanajeshi wanaorudi nyumbani ambao wanajiua, wanaua familia zao na wake zao.
individuals. We've heard of combat
Mipango hii iliyowekwa na watu wanaohusika moja kwa moja, yaani maafisa wa juu wa jeshi au vikosi vya vita, yaani armed forces, kwa jumla haitoshi.
individuals who come back home and you've heard killing themselves or killing members of their families or killing their spouses. That is how serious it is.
Kwa muda mrefu jeshi la Kenya limekuwa katika maeneo yanayokumbwa na mizozo kama Somalia. Hata hivyo, duru kutoka ndani ya jeshi zinasema hakuna utaalamu wa kutosha kushughulikia idadi inayoongezeka ya wanajeshi wanaorudi kutoka maeneo hayo ya mizozo. Ukweli uliowashinikiza baadhi kujaribu kuibadili hali. Wakati wanaharakati hawa wanajitahidi kutoa uhamasisho, mzigo unaendelea kuilemea jamii pamoja na familia za waathiriwa wa msongo wa kimawazo ambao kwa mara nyingi hata hawafahamu kwamba wameathirika. Cecilia Achola anakumbuka kama jana mumeo alivyobadilika aliporudi nyumbani kutoka vitani Eritrea.
Alivyobadilika alipokuwa mlevi, mlevi chakari, ilituadhiri kabisa, manake mimi mwenyewe sikuwa nafanya kazi. Sina kazi, niko pale, mimi ni housewife. Hakuna mtu wa kutegemea. Na ilikuwa tu ni yeye mmoja ambaye pia anategemewa kwao. Sasa kila mtu amkodolea macho. Mwenyewe anaangalia pesa zile senti, anaona hai, nitazigawa mara ngapi? Nataka kunywa, bibi ataka pesa, nyumbani wanataka pesa. Kazini pia kuna pressure ya kazi. Sasa si atatafuta shortcut. Akunywe okotwe mahali ataokotwa.
La kusikitisha ni kuwa mumewe Cecilia hatimaye aliamua kujiua.
How has this experience affected your everyday
Kutokana na visa kama vya Cecilia, kundi la watoa ushauri nasaha limeamua kutoa ushauri huo bure kwa wanajeshi na hata familia zao.
Oh, lakini bado kunao wanakuja na wale wanajileta kivyao, na ni kwa sababu tulifungua mlango kama center. Hata kama mi nasema sioni tukihudumu vilivyo, maanake mimi mwenyewe najua chenye kinatakiwa kutendeka. Kwa wakati huu tungekuwa na model moja ya kuhudumia wanajeshi wetu, hata kama tutaita AMISOM ya KDF, PTSD model ya Kenya. Naona kuna kitu hatujafanya kwangu.
Within the areas of Jilib.
Shutuma dhidi ya ukosefu wa jitihada za kutosha kukabiliana na tatizo hili zinazidi kuongezeka hadi pale hatua zaidi zitakapochukuliwa, jinamizi linalowakabili wanajeshi hawa litazidi kuwaandama.
And there are elements of about five, but mostly they are attackers from.
Mariam Dodo Abdallah, BBC, Nairobi.